Tuende Samburu ili tuweze kupata kujua nako Samburu ni yapi ambayo yanafanywa, ni hatua zipi ambazo zimepigwa, mikakati iliyowekwa na masala mengi tu ambayo yanaendelezwa kuhusiana na chanjo kwa watoto.
Naam, mchana mwema Mwanahamisi Amadi, tunakujia moja kwa moja kutoka hospitali ya rufaa ya gatuzi la Samburu kutupia jicho mpango mzima wa chanjo ya watoto. Je, jamii ya wafugaji wa Samburu imepokeleaje mpango mzima wa chanjo? Na tupo nao maafisa wa afya ambao wanajukumika na idara hiyo mahususi kuweza kutupasha, kutuchorea taswira. Je, jamii ya wafugaji kama kweli imejitokeza kukumbatia mpango huu mzima wa chanjo au la? Mwanzo utakuwa unajitambulisha kwa majina, unaitwa nani na tuko wapi kama kaunti katika kutoa chanjo kwa wakazi?
Kwa majina naitwa Peris. Kwa majina naitwa Peris Alaikipiani. Mimi ndio nasimamia chanjo katika kaunti ya Samburu. Kwa kaunti mzima tuko na facilities ama vituo vya afya 95. Kati ya hizi 95 tuko na 81 ambazo zinapeana chanjo. Hizi vituo zinapeana chanjo, na katika kufikisha wale watoto ambao wamefikisha chanjo, kufikisha fully, that is the fully immunized children, tuko katika asilimia 66 kama kaunti.
Mmefikia asilimia 66 ambayo kwa mujibu wa shirika la afya duniani bado kaunti hii ipo chini, hamjafikia kile kiwango hitajika cha asilimia 80. Pengine ni sababu zipi ambazo zimewafanya ninyi kutoafikia kiwango hicho?
Kusema kweli kama kaunti ya Samburu tumepiga hatua kubwa sana hasa katika hii huduma ya kutoa chanjo, lakini hatujakosa changamoto, tukielewa ya kwamba wananchi wetu wa Samburu ni wafugaji na pia ni watu wa kuhamahama. Wakati mwingine tunashindwa kuwafikia, sababu wakati mwingine wanaenda kutafuta malisho labda kule kaunti ya Laikipia, Marsabit, na inakuwa ni shida sana saa zingine kupata hawa watoto wote. Pia tunajua kuna sehemu zingine hapa Samburu kumekuwa na ile shida tata kabisa ya usalama, na hizo sehemu zimekuwa ni vigumu sana kuwafikia watoto na akina mama, ndiposa kuweza kuwapatia chanjo. Tumeweza kuongeza maradufu vituo vyetu vya afya na pia tumeweza kupatiana huduma za mobile, na kwa sasa hivi tunaweza kusema ya kwamba kama kaunti ya Samburu, kaunti ya kipekee ambapo tumeweza kupata gari la kipekee ambapo liko na jokovu ya kubeba zile chanjo kutoka katika Nairobi, Nakuru kupeleka kwa hospitali zetu ndogo ndogo, na pia kuweza kufanikisha zile huduma za outreaches kufikia wananchi mahali popote ambapo walipo.
Mwisho tunapomalizia, kwa kifupi tu tuambie kwamba chanjo ya BCG na OPV inatolewa wakati gani, na kuna hatari ipi endapo mtu hatapata chanjo ama mtoto hatapata chanjo wakati hitajika?
Hizi chanjo hasa za BCG na OPV ambapo ni chanjo ya kuzuia kifua kikuu na za kuzuia ugonjwa wa polio, tunapatiana hasa wakati mtoto amezaliwa, akiwa siku ya kwanza kabisa ndipo tunaanza kupatiana hizi chanjo, na tunapatia watoto kutoka mwaka siku ya kwanza kuzaliwa hadi miaka 5. Na pia hizi chanjo pia tunapatia kina mama wajawazito na tunapatia wasichana ambao wako na miaka 10 kurudi chini ile chanjo ya kuzuia magonjwa kama vile kansa ya njia ya uzazi. Na mtoto asipopata hizi chanjo kuna hatari kubwa sana ya kuweza kupata haya magonjwa ya kuambukizana kama vile ugonjwa ya TB, ugonjwa wa kupooza ambao ni ugonjwa wa polio ambao hauna tiba. Ndio.
Naam, asante Mwanahamisi Amadi. Na hii ni ambulensi tamba ambayo wanasema ni kaunti ya kipekee kuwa na ambulensi tamba hii ambayo ina jokofu. Ambulensi hii ina jokofu ya kuweza kuona kwamba inahifadhi chanjo hizo, na wanapokwenda katika shughuli hizi nyanjani za kufanikisha mpango mzima wa utoaji chanjo inakuwa rahisi. Kwa faida ya mtazamaji wetu, hivi ndivyo jokofu hili lilivyo. Ina maana kwamba chanjo hizo zinaweza zikahifadhiwa hapa kuhakikisha kwamba wanawafikia jamaa wa kuhamahama, ikifahamika kwamba kaunti hii ni wafugaji na wafugaji wa kuhamahama. Kwa sababu mwelekezi wangu anaarifu muda umenipa kisogo, kwa niaba ya mpiga picha wangu JJ na Hiari Kuti ya kikomo, kwako Mwanahamisi Amadi.